Unajua sometimes kila mtu anapitia ile hali ya maisha kwamba anafika hatua kwamba anakuwa hajui anataka kufanya nini na maisha yake, hajui ambacho duniani afanye nini, kila kitu anachokigusa hakiendi, kila jambo analolifanya haliendi, kila kitu kinafeli. Kwa sababu ya video niliyofanya kuhusu kutafuta na jinsi ya kugundua kusudi lako imepata viewers wengi sana na interaction nyingi sana na likes nyingi sana. Asanteni sana, thank you and welcome my new subscribers. Asanteni sana. So nimegundua kwa sababu ya hii ile video kuna uhitaji mkubwa sana na ni watu wengi bado wana maswali mengi sana na wanatamani sana kujua kusudi lao, na wengi wetu tupo katika sehemu ambayo hatujui cha kufanya, hatujui pa kuanzia, we feel lost and confused. Kwa hiyo kwenye hii video ninaenda kukupa hatua 4 za kufanya ili uweze kutoka kwenye sehemu ya kupotea na kuchanganyikiwa, kutokuelewa mpaka uweze kufika kwenye kugundua kusudi lako. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho. Tuanze. Ya kwanza, kubali hatua uliopo. Acknowledge and accept where you are. Ni muhimu kujua kwamba ni kawaida sana kutokuwa na majibu yote katika maisha. Ni kawaida sana kuhisi kupotea, ni kawaida sana kukata tamaa, ni kawaida sana. Na muda mwingine Mungu anakupitisha katika stage moja ya maisha ili atakapokutoa hapo uweze kushukuru na kuappreciate kitu ambacho utakuwa nacho. Kama unapitia msimu ambao unahangaika hata kukosa hela ya kula, au unakosa chakula, au unakosa kazi, au unakosa hela, ni kipindi ambacho Mungu anakufundisha uvumilivu na obedience. Kivipi? Uvumilivu kwamba hata anapokuja kukupa kile kizuri unaweza kukiappreciate, unaweza kukitunza. Kwa sababu nini? Unakumbuka huko nilikotoka na unakuwa hautaki kurudi huko ulikotoka. Kwa hiyo motivation yako wewe Mungu anaitengeneza sasa hivi. Yaani motivation yako ni wakati huu ambao hauna kitu, wakati huu ambao unahisi umepotea, kwa sababu utakapokipata utaweza kukitunza hivi, kwa sababu unajua how it feels kuwa hauna. You know how it feels kukosa hela. You know how it feels kuhuzunika. Na muda mwingine pain, maumivu ni motivation nzuri sana. Kwa hiyo accept where you are. Kitu kingine, don't be too hard on yourself. How do I say this? Usijiambie maneno mabaya, yani mimi siwezi kitu, yani mimi kila mtu anafanya hivi, anafanya hivi, yani mimi siwezi, au mimi mpumbavu sana, au mimi mjinga sana. Don't be too hard on yourself. Kuwa mvumilivu na kugundua kwamba hii ni safari yako wewe ya maisha. Alafu unavyozidi kupush ndio unavyozidi kupoteza meaning na unazidi kupoteza sababu ya kwa nini upo katika hiyo hali. Najua kuhisi kama umepotea au kuhisi kama huna mwelekeo inavyokuwa. It is confusing, inaumiza, inasikitisha, hasa kama tumezungukwa na hii jamii ya social media. Unaona watu ambao uko na umri mmoja wanafanya vitu vikubwa, wana maisha yao, wanaendesha maisha yao vizuri, wana pesa, wana magari, wana nyumba, na wewe unatamani kuwa navyo. Yeah? Lakini hii stage ni kawaida kupitia. Labda nikwambie hivi, usitamani baraka za mwingine kama hautaweza kupitia ulichokipitia. Kwa hata wewe sasa hivi unachokipitia, Mungu anakuandaa kwa baraka zako na blessings zako. Kwa hiyo lazima akunoe kwenye hiki kipindi. Si unajua dhahabu lazima ipite kwenye moto mkali ili yeah. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unanolewa. Kwa hiyo accept mahali ulipo, kubali, don't be too hard on yourself. Kitu cha pili, self reflection. Hiki ni kipindi ambacho wewe sasa unachotakiwa kufanya ni inabidi uanze kujitathmini wewe mwenyewe. Ni vitu gani unapenda? Hapo sasa tunaanza kulitafuta kusudi, tunaanza kutafuta passion yako sasa. Ni vitu gani unapenda, ni vitu gani haupendi na kwa nini hauvipendi? Unaanza kujitafakari. Okay, unataka kujua kusudi lako, unataka kupursue passion yako, unataka kufanya. Kila mtu anatamani kufanya kile kitu ambacho kila siku anakuwa anakifurahia. Hamna mtu anataka kwenda kazini na huzuni, hamna mtu anataka kuishi maisha ambayo hayana furaha, hayana fulfillment, hamna. Kwa hiyo katika hiki kipindi ambacho hauna majibu yote, sasa ni muda wa kuanza kujitathmini wewe mwenyewe. Haya ndo maswali ya kujiuliza. Ni vitu gani unapenda kuvifanya na ukivifanya unaona kama muda hauendi. Yani you can do them for hours and hours and hours to the point unaona kama hujafanya kazi. Na katika process yote hii hakikisha una peni na daftari. Peni na daftari. Unaanza kujitathmini, vitu gani mimi napenda kufanya. Okay. Tamani kujijua, tamani kujijua na kujipenda na kujielewa. Sio kujielewa kivibaya, lakini kuelewa ni vitu gani unavipenda wewe, ni vitu gani hauvipendi wewe. You know, hiki ndo kipindi. Swali jingine, ni vitu gani unapenda kuviongelea sana? Kuna watu wengine wanapenda sana kuongelea haki za binadamu, unyanyasaji, Kwa hiyo vitu ambavyo unapenda wewe kuviongelea ni vile vitu ambavyo viko moyoni mwako. Kwa sababu kama unavipenda, maanake kuna kitu hapo Mungu amekiweka ndani yako, inabidi tujue kuki-unlock. Swali jingine la kujiuliza ni impact gani ninataka kufanya kwenye jamii? Au swali gumu zaidi ya kujiuliza hapo ni kwamba mimi nikifa ni maneno gani ningependa yaandikwe kwenye kaburi langu? Au kwenye risala yako, kwenye risala yako, kwenye msiba wako wewe, ni maneno gani ungependa watu wayaseme kwako? Unaanzia hapo sasa. Kwa unaanza mbele kurudi nyuma. Okay? Haya, kama uko na mimi mpaka sasa hivi hakikisha umelike na kusubscribe na kucomment. Tuendelee. Kitu cha tatu, tafuta inspiration au motivation. Nina uhakika una wale watu ambao ukiwaangalia wanakumotivate sana, au kuna watu ambao wanaishi kwenye kusudi lao mpaka unatamani na wewe ungeweza kufika hapo, au kuna watu wana amount of confidence ambayo unatamani uifikie, au wana amount of mafanikio wewe unatamani uyafikie. Anza kuwaangalia hao, anza kuangalia movies za kuku-inspire, anza kusoma vitabu, anza kuangalia documentaries ili ziweze kukuinspire na kuamsha ile shauku ndani yako. Watu ambao wewe binafsi unaona mimi nataka kuwa kama huyu, au huyu mimi ananimotivate. Anza kuwasoma, anza kuwasikiliza, kwa sababu I'm sure ukianza kumsikiliza mtu ambaye amefikia hatua ambayo unataka kufika, kuna kitu utajifunza na utatoka kwenye kukata tamaa, kutokuelewa to like, oh, kumbe na huyu aliweza, kama huyu aliweza basi na mimi naweza. Umeona? Motivate yourself, inspire yourself. Something else, unajua ukiwa katika hali ya kukata tamaa na unakuwa hauna majibu yote, wengi wetu tunapenda kujitenga na jamii, yani we like to isolate. Tunapenda kujiona kama ni watu wa ajabu, lakini reach out to people, ongea na marafiki zako au ongea na your mentors. Kama una watu kwenye maisha yako ambao wamekuvuka hata kama ni kidogo, yani wamekuvuka hata kidogo, ukianza kuongea nao kuna kitu lazima utajifunza. Tutoke kwenye hii mentality kwamba mtu ambaye amefanikiwa ukimuuliza hawezi kukuambia. Hamna, sio kila mtu yuko hivyo. Wengine wamefanikiwa na wanatamani watu wengine wafanikiwe, lakini sisi tunaogopa kuuliza kwa sababu tunahisi wao hawataweza kutusaidia, lakini sio kila mtu yuko hivyo. Kwa watu wengine wana roho nzuri, wana upendo, wanatamani kuona umefanikiwa. Kwa hiyo usijitenge na watu, jihusishe na watu wale ambao watakumotivate na itakusaidia sana kukutoa kwenye ile sehemu ya kukata tamaa, kujiona kama wewe ni wa ajabu, mpaka utaanza you start to be inspired. Shauku yako itarudi, utaanza kugundua okay, kama huyu alifanya hivi, kumbe na mimi naweza nikafanya hivi. Unaanza ku flip the page kwa mazungumzo. Kitu cha nne, tafakari maadili yako, reflect on your values. Maswala ya kujiuliza hapa ni kwamba maswala gani wewe unajali sana? Ni maswala gani wewe ukiangalia either yanakuumiza sana, hauyapendi sana, yanakudisturb sana. Kwa mfano, kama unajali sana haki na usawa wa wanawake, 99.9% kusudi lako liko hapo. Kuna kitu ambacho wewe unatakiwa kufanya. Kwenye video yangu ya mwisho, kuna video nilifanya kuhusu kutafuta kusudi lako, itapita hapa juu. Nilisema kwamba kusudi lako lipo ndani ya kusaidia watu. Kusudi lako lipo ndani ya kusaidia watu. Kwa hiyo kama unajali sana haki na usawa, kuna kitu hapo. Kama unajali sana vilema, kuna kitu hapo cha kufanya. Kama una yatima wanakusumbua sana, kama watoto wa mtaani wanakuumiza sana, hapo ndipo kusudi lako lipo. Kuna kitu unachotakiwa kukifanya hapo, ndio maana wewe kinakuumiza sana kuliko kitakavyomuumiza mtu mwingine. Kama wajane wanakuumiza sana, kama unyanyasaji wa wanaume unakuumiza sana, hapo kuna kitu chako, kwa sababu Mungu hawezi kukupa ule uzito ndani yako kama anajua hauwezi kukifanya. Kwa anajua unaweza kufanya kitu, ndio maana amekiweka ndani yako. You see, Mungu aliyekupa hilo kusudi ana namna ya jinsi ya wewe kufanya. Yeye aliyekupa hayo mawazo ana namna. Ni wewe tu kuelewa na kukubali, alafu kumuuliza Mungu, sasa tunafanyaje? Mambo yataanza ku work out. Well, asante kwa kutazama mpaka sasa hivi. Hakikisha ume like, umeshare na kusubscribe. Pengine hii video inaweza kukusaidia wewe, lakini ikamsaidia mtu mwingine. Tutakutana tena wiki ijayo.